Karibuni sana. Oh my goodness guys, it have been a minute yo without uploading guys, without mushene, without udaku. Let me tell you, hey, nakwambia huku chini kama una hii udaku my friend, hata utagojeka, utapata depression. So guys, acheni tuendelee. So nimeona mambo yamekuwa yakitrend, mambo mengi sana guys. Nimeona vita ya Kenya na Tanzania kwa mtandao. Nimeona harusi ya Jux, nimeona yani mambo imekuwa mengi sana, but saa hizi guys nataka kukuja hapa kuongelelea Diamond Platnumz na Zuchu. Guys, tumekuwa kwa mtandao tu watu wangu, like tumekuwa tukiona Diamond akiwa na mahusiano mengi sana kwa mtandao and we are like yo, atakuja kuoa lini? Guys, mnakumbuka like okay, Diamond alikuwa na Wema Sepetu, couple moja sana watu walikuwa wanaikubali and people were like yo, lazima angemuoa Wema. And kutoka hapo tukamuona na Zari. Sasa guys, au poleni poleni. So tukaona wakiwa na Zari and tulikuwa like yo, hawa lazima wangeoana cause yani pia ilikuwa couple moja sana ilikubalika sana the whole of East Africa, yani ile couple ilikubalika sana na watu wakawapenda sana. Like guys, mimi watu wote wenye Diamond ametoka nao, Zari yani ndio mtu mwenye nilimkubali sana cause you know mimi nilimuona Zari wakiwa na Diamond, akipata Tiffah, akipata Nillan, na you know their love was very very beautiful. So kutoka hapo ndio huyo Diamond tena wakachukuana na this lady from Kenya anaitwa Tanasha Donna. Diamond amekuwa na wengi, lakini sasa nataka like nitaje wale watu wenye wamekuwa sana yani couple yenye ilikubalika. Guys, hata mnakumbuka like hata amekuwa na Hamisa Mobetto, lakini yao haikuwa like wazi, haikuwa huru cause Diamond mwenyewe yani ni kama Hamisa alikuwa anafichwa, Hamisa alizaa mtoto Diamond akawa hata waleo ni kama Diamond hajawahi kubali mtoto ni wake. So acha hiyo au hiyo tumweke kando. So kukakuja Tanasha Donna. Hii Tanasha naye watu walimkubali sana, ilikuwa couple moja sana ilikubalika especially hapa kwetu Kenya. Watu waliwapenda sana and guys, hatukujua kulienda aje cause you know Tanasha alionekana ni msichana alikuwa mdogo, msichana mrembo, yani msichana mwenye alionekana yani anajielewa. So kutoka hapo hatujui kulienda aje. Na penzi la Diamond na Tanasha likaenda hivyo. Sasa acha tukuje Zuhura. Zuchu mwenyewe. So Diamond kupendana na Zuchu, watu walikuwa na maswali mengi sana kuwa hey, huyu Diamond ametoka kwa hao wanawake wote, na ni wanawake wenye walikuwa wanakaa wakubwa wakubwa, lakini yani walikuwa wanajielewa. Sasa Zuchu ni kalikuwa tu kasichana kadogo, yani ndio huyo wamechukuana na Diamond, yani watu wakakuwa tu wanamhurumia sana Zuchu and they were like yo, huyu sasa atamtumia Zuchu tena naye amtupe. Itakuwa aje? Na tukamwona Zuchu pale kila wakati tu anasema yeye tu kitu yenye angetaka kutoka kwa Diamond ni ndoa yao. Hiyo ndio kitu kubwa sana angetaka. Angetaka tu ile mahusiano yao iende to another level ya kumake sure yani wameoana such that yeye Diamond na Zuchu ni bibi na bwana. So tumekuwa tukiwaona most of the time, tunasikia wako pamoja, tena hawako pamoja. Zuchu tu anaomba tu Diamond amuoe and people were like, yani watu wamekuwa wakimtukana tu sana sana Diamond Platnumz na kumwambia kuwa yani usitumie huyu msichana, huyu msichana yani anaonekana anakupenda sana, huyu ni msichana mwenye anakuvumilia, unaenda huko unaenda huku, lakini bado huyu msichana ni mdogo na anakuvumilia. Kando na yale guys, mnajua kuwa mamake Zuchu Khadija Kopa ni msanii mkubwa sana pale Tanzania wa taarab. So watu pia wanamkubali sana na watu wanamheshimu sana. So like ilionekana kuwa itakuwa vibaya tena sana Diamond akichukua mtoto wake alafu tena amtumie na amtupe. So watu wamekuwa tu wanawaangalia, but the surprising thing ni ati of late Diamond Platnumz amekuwa sana akitukanwa na watu.
'Cause watu walikuwa wanasema kuwa hawako tena na mahusiano na Zuchu, so watu wamekuwa sana wanamtukana, but leo ameamua kutu surprise, yani ametupatia surprise moja kali sana guys. We jana jioni alitupatia a very very big surprise, akaeka picha pale, lakini caption yenyewe watu wangu ni kama haieleweki, lakini inaonekana ni kuwa alienda na akamtolea mahali Zuchu, yani Zuhura akamtolea mahali na wakafanya doa kwa njia ya Kiislamu. So tuko hapa tunajiuliza ile caption ya Diamond mbona haieleweki watu wangu? Ile caption haieleweki, yani ni kama anachamba watu, ni kama anawaambia watu nyinyi hamjui maisha yangu, hamjui chenye nafanya huku chini, mnanionanga tu, lakini behind the tent you don't know. Mnanionanga tu kwa mtandao, nyinyi mnajijazia mambo, lakini behind the scene you don't know what is going on. Lakini ye mwenyewe hajasema kuwa nimemuoa Zuchu. Ukiangalia ile caption hajasema, lakini ameweka zile picha zenye zimeacha watu wengi sana wakifikiria ama wakiona kuwa wameoa. Tukiangalia pale Mama Dangote amemwambia congratulation, akasema mke na mume. Alafu tena tukamwona Zuchu pia ameachilia ka video pale yenye anasema anamuita Diamond mume wangu, na akasema kuwa ako kwa doa, hivyo ndivyo amesema. Lakini watu wengi wako like hey, achilieni hiyo goma, yani wanasema hii ni kiki, eh? Wanaita kuwa ni kiki. So guys, mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache, and I'm like yo, kama amemuoa guys, it can be so good cause Diamond tu tumemjua sana kwa kuluka. Diamond ako na mtoto Kenya, ako na mtoto Uganda, watoto wa Zari wanakaa South Africa, ako na mtoto wa Hamisa Mobetto na maybe wengine wenye hatujui. Nasikianga kuna wengine wengi wenye sisi maybe hatujui. So akimuoa Zuchu itakuwa kitu mzuri, na pia atakuwa at least ata inspire watu like okay, unaweza zurura hapa na pale na mwishowe at least usimame na msimamo mmoja. Na pia tutafurahia tu sana kuona like hata waste maisha ya Zuchu, cause unajua Zuchu amechukuana na Diamond akiwa mdogo sana, so kama hata muwestia life yake itakuwa it will be a bit good, yani itakuwa kitu ya kufurahisha. So mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache guys. I don't know what you have to say, ama uko na lipi la kusema kuhusu hii mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wewe ungetaka kuwa wakuwe mume na mume ama unaonelea kuwa Zuchu, yani kukuwa na Diamond ni kama Zuchu atabaki tu kwa machozi cause Diamond ni mtu mwenye ako na a lot of baby mama, tumemjua kwa history like ni mtu anakaa don't care, okay, hajari the situation. Do you think like Zuchu atakuwa na amani akiwa mahali pale? Do you think Zuchu atakuwa na amani akiwa kwa ile doa? And mambo ni mengi, wakati ni mchache. For me it's just to wish them all the best. Hii life manze nayo sometimes inakuanga hivyo, and we each and every day venye huwa tunaenda tunapatanga a reason. I hope Diamond Platnumz maybe amesoma kitu na maybe akaamua kuwa akae na Zuchu, but watu wangu, Zuchu I hope tu atafurahia cause by the way pia unajua ukijua kitu ukiingia mahali kama unajua vyenye pako inakuanga more easier. Ubaya ni uingie na hujui. So Zuchu yeye mwenyewe alijua kuwa Diamond ni mtu mwenye amekuwa na wanawake wengi sana, na akienda pale anajua maybe hata yeye hata akaolewa maybe Diamond inawezekana akaenda kupata mwanamke mwingine ama anaweza oa mwanamke mwingine. So acheni tuwaache. Let's hope for the best for them. Na mimi nawawish all the best guys. Aha, nawapenda. And guys, acheni niwaambie, unaona udaku watu wangu ni dawa. Yani ukiwa na udaku watu wangu uzeeki. Like for those few weeks zenye sijakuwa nikinini, I have felt yani mpaka nikasikia like yani depression inaweza nigonga.
Let me tell you guys, but now I'm back. Okay, I'm back na si ati ni nini, niko hapa kila kila siku. Just expect 3 videos or more from me. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.